Rich Mshonaji Teacher in the class. Awamu iliyopita niliweza kuwafundisha kipande cha juu chenye kola ya kawaida. Sasa hii ni kola ya koti. Kuna blauzi yenye kola ya koti. Nitawaonyesha jinsi blauzi hii inavyokaa. Vipimo vyetu ni hivi hapa. Bega ni 16, kifua 36, tumbo ni 32, hafu ni 16. Kipimo cha kwanza kupima kinakuwa ni bega, kipimo cha pili kifua, kipimo cha tatu tumbo, kipimo cha nne ni hafu. Haya, tunaenda kupima bega. Bega kwanza, kabla ya kupima kitambaa changu nimekikunja leo mara nne, yani nakata vyote kwa pamoja. Ehe. Nimekunja mara ya pili, nimekunja mara ya kwanza, hapa nimekunja mara mbili, alafu hapa naenda kukunja mara tatu. Yaani nimekunja mara tatu, na maana nakata vyote vitatu kwa pamoja. Sawa eh? Ehe, alafu kabla ya kukata, ina maana nimepima hapa. Hii kola ni ya kulala. Hii kola ni ya koti. Nimetoa hapa inchi tatu. Hii hapa. Hii inchi tatu nimepima inchi tatu mpaka huku. Hii inchi tatu. Inchi tatu yangu ni hii hapa. Sawa eh? Haya, naenda kupima bega sasa. Bega tunapimia huku kwa juu. Bega tunapimia huku kwa juu, lakini kabla ya kuanza kupima bega sasa, unapima hafu. Hafu yako unahakikisha unapima ni 16, hapa ni 16 na huku ni 16. Kama kitambaa chako utakuwa kama unashona kabisa, utaongeza 17 ili kuweka na kushonea, ambao utashona huku na juu na chini. Hii nimekata hafu ili vitambaa vyetu vitoshe jamani, mwezi ni mrefu. Yeah. Kwa hiyo hapa hafu yangu mimi nimeweka 16 kama vipimo vyangu vinavyoonyesha, 16 16. Kwa vile kifua chetu ni 36, kwa hiyo nimepima hapa kama kitatosha, nikija nikipima kitatosha je? 16 manake hapa napimia kwenye hiki kingine cho kunja cha juu ambayo ni 12. 12 itatosha. Baada ya hapo sasa nakuja napima sehemu ya kifua kwa hapa. Sehemu ya kifua hii hapa tunaweka mstari. Hakikisha 9 inaanzia huku 9 9 9. Hapa ndo sehemu ya kifua. Baada ya hapo sasa tunaenda kupima bega. Bega linapimwa huku. Napima bega. Bega letu ni 16. 16 ni 8. 16 ni inchi 8. Hii hapa inchi 8. Tunaweka alama hapa. Tunaweka robo inchi ya kushonea. Sawa? Tunakuja tunapima kifua. Kifua chetu ni 36. 36 maana yake ni 9. Tunapima inchi 9 hii hapa. Tunaweka alama hapa. Tunaongeza ya kushonea kama inchi 2.5. Inchi 2.5 naongeza kwa ajili yenu, ila mimi nawekaga inchi 2 ili ukishona nguo hata kama umeikosea isikusumbue. Unachukua rula unanyosha mstari hapa. Sawa? Ehe. Baada ya kupima unakuja unapima tumbo. Tumbo ni ngapi? 32. Tunapima inchi 8. Inchi 8 hii hapa. Tunaweka alama kwa hapa mbele, tunaongeza inchi 2.5 zetu za kushonea. Tunakuja huku tunaweka nini? Tunaweka mstari hapa. Haya sasa. Tunakuja hapa tunatoa robo inchi hapa juu, tunatoa robo inchi ili bega letu likae vizuri. Hii robo inchi inakuja inatokezea hapa kwenye inchi. Huku ndo unatoa robo inchi, lakini huku utoe. Huku kama kawaida mstari unakuja unalala kwenye bega. Haya. Unakuja unacholea sasa kwa palako hapa ili kwa palako likae vizuri. Ili hapo unatoa inchi moja. Hii inchi moja unakuja unaweka alama hapa, afu ndo unachora hivi.
Sawa sawa. Haya, sasa tunaenda kupima, tunapima shingo. Shingo tunatoa inchi 3. Inchi 3 ni hapa. Hapa tuna huku kwa nyuma tunakuja tunatoa inchi moja. Tunatoa inchi moja. Huku kwa juu ni robo inchi, tunakuja tunachora hivi. Hapa tunatoa robo inchi, hapa tunakuja tunatoa inchi moja. Haya. Unakuja unakata. Ukikata hivi, unakuja unakata pamoja na hii.